Asante Innocent Ogaro kwa makala hayo. Na tukizamia taarifa nyingineyo, katika miongo miwili iliyopita, serikali ya Kenya imefanya mageuzi mengi kwa lengo la kufanya elimu ya msingi kuwa bure, lakini pia iwe ya lazima kwa wote wanaokwenda shule. Hata hivyo, watoto wengi bado hawajafanikiwa kuingia shuleni kutokana na umaskini, miundombinu duni, kupuuziliwa mbali na wazazi na pia matatizo ya kiafya. Lakini programu ya ubunifu sasa imewawezesha vijana kufikia ndoto zao kupitia elimu bora ambayo ni haki yao. Hii hapa taarifa ya Chebet Birir ambayo imetiwa sauti na Innocent Ogaro.
Shule ya msingi ya Molem ipo karibu na barabara ya Kangundo katika eneo la Umoja, kaunti ya Nairobi. Shule hii inawahudumia wanafunzi zaidi ya 3,000. Baadhi ya watoto hawa hawamo shuleni kila wakati. Janga la COVID-19 lilisababisha wazazi kupoteza ajira na watoto wengi kuacha shule. Upungufu wa mapato ya familia ungali bado hai kutokana na janga hili. Joshua Njoroge ni mwanafunzi wa darasa la 5. Alikuwa baadhi ya walioathirika.
Venye COVID-19 ilianza, mamangu hakupata pesa na nikakaa home for 2 years. Nilisikia vibaya juu wenzangu wako shule na mimi niko nyumbani.
Mi nilikuwa nimeandikwa kwa hoteli ambayo ilikuwa town. Sasa nikaambiwa all of a sudden kazi imeisha. Kazi ilikuja ikakuwa iendelei kabisa. So tukaambiwa hakuna kazi, kila mtu nyumbani. Ilinipea stress sababu sasa niko na watoto wanataka kukula, wakunywe na nyumba ninalipa. Nikashindwa nitafanya nini.
UNICEF Kenya ikishirikiana na wakfu wa Education Above All na serikali ya Kenya wamekuwa msaada mkubwa kwa Joshua.
Bye.
Sio baba. Mimi nakumbuka tu UNICEF kuna kajina ingine kako hapo. So nikamuuliza umesikia wapi? Akaniambia hata iko hapa Superloaf inasaidia watoto kurudi shule. Mimi ni nani? Niliamuka nikavaa vizuri nikajituma Superloaf. Sasa mimi vile nilifika shule nilienda kwa headmaster. Mimi nikamueleza mashida yangu yote kama vile nimekueleza. Akaniambia kuna mama alikuwa hapo nje, akaniambia enda ongea na ule mama. Si mimi nikaenda kwa ule mama, nikaziintroduce na nikazieleza. Mtoto wangu akasaidika.
How many seconds make 1 minute? No, no, no. I want to put up your hand. Yes, Joshua? 60 seconds. Very good.
Joshua alirudi shuleni kupitia programu ya Educate a Child ama ukipenda Elimisha Mtoto. Operesheni Come to School ni kampeni inayolenga kuandikisha wanafunzi wapya zaidi ya nusu milioni katika shule za msingi katika kaunti 16. Kaunti nyingi zinazolengwa ni za viwango vya chini zaidi vya usajili, ikiwa ni pamoja na idadi ya wavulana, wasichana na watoto wenye ulemavu. Hili si jambo dogo.
Here in Kenya, for a child to be considered to be out of school, it's a child that has been out of school for 1 year. But for this program, we consider that any child that has not attended classes for one term was considered to be a dropout and was admitted through this program.
Ninakuta wale wazazi hakuna kitu wanaweza pata, hata uniform. So nina have kwenda kwa NGOs zingine kama Pendekezo Letu, inaweza kunisaidia some of them na uniforms za kurudisha watoto shule.
From the UNICEF, we have managed to bring children back from the streets or even homes. And currently, we have almost 700 plus from that have been brought to our school.
Wizara ya Elimu ina jukumu kubwa katika utekelezaji wa programu hii, kwani inawajibika kikatiba kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wote nchini Kenya.
Most of these children were in informal settlements. So the drive managed to enroll about 10,000 children back to school.
Come to School inafuatilia matokeo ya wanafunzi kila wiki na kila mwezi kwa kuzingatia zaidi masomo yao dhaifu. Watoto ambao wanajiweza kielimu lakini wana changamoto za kijamii wanajiunga na programu za uongozi ambapo wanahudhuria vikao vya ushauri na kujifunza ujuzi wa maisha.
Mimi nashukuru sana kama Mama Joshua, na ningeomba tu hii program iendelee na ifikie watoto wengi, sababu sasa hii Joshua angekuwa shule Na unaona sasa anaendelea masomo, ako happy kama watoto wengine.
Utekelezaji wa programu ya Come to School na UNICEF, Wizara ya Elimu na washirika wengine unalingana na malengo ya maendeleo endelevu. Malengo haya yanahitaji kuhakikisha elimu bora na jumuishi na kutoa fursa za kujifunza kimaisha. Ingawa changamoto zipo, programu hii inahakikisha kwamba malaika hao wanapata mbawa za kuruka tena katika siku zijazo.
Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo mawaziri wateule John Mbadi na Opiyo Wandayi wametetea misimamo yao mikali dhidi ya serikali wakati